بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا ربنا اجعلنا من الصائمين من المقبولين، واجعلنا من الصائمين من الراكعين، واجعلنا من الصائمين أن نكون من الذاكرين كذلك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. يا ربي إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. أدعوك ربي كما أمرت تضرعا، فلئن رددت يدي فمن ذا يرحم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فمن ذا الذي يدعو ويرجو المجرم. ما لي إليك وسيلة إلا الرجا وجميل عفوك ثم إني مسلم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu Waislamu, sifa za ukamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Utukufu wa ukamilifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamshukuru Allah jalla jalaluhu kwa uhai aliyotujalia siku ya jana, kusema alhamdulillah ala dhalik. Tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa uhai aliyotujalia kwa siku ya leo, huku tukisema alhamdulillah ala dhalik, na tunaweka manuizi ya kusema alhamdulillah kwa siku ya kesho, in ahyana Allah subhanahu wa ta'ala ba'da mamatina, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kuwa wazima hadi kesho, basi tumenuia pia kusema alhamdulillah tutakapoamka kesho asubuhi, baada ya kuwa tutakuwa tumefishwa katika usingizi na tukajaliwa kwa rehema zake Allah kuweza tena kurudishiwa nafsi zetu na mioyo yetu ili tuweze kuishi kwa siku ya leo. Tunatoa ahadi na tunuia kwamba insha Allah tutasema alhamdulillah. Ndugu yangu Muislamu, acha kwa ujumla na kwa pamoja tumuombe Allah tabaraka wa taala azisushe rehma na amani kwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kwake yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, pia katika familia yake na watu wa nyumbani kwake wote kwa ujumla, na pia Allah awarehemu na awaongoze wale waliojitahidi kushikamana na mafunzo yake na mwendo wake hadi siku ya mwisho. Na sisi tukimwomba Allah na tukimlilia jalie katika wale walioshikamana na maelekezo na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fafazu bima faza bihi alawwaluna min ashabihi wa min tabi'i at-tabi'ina radiyallahu anhum ajma'in. Allah radhi zake tunamuomba aziteremshe kwa wote waliofuata njia yake hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ninasema alhamdulillah rabbil alamin kwa mara nyingine kuona Allah ametujalia kweli kuweza kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Katika hadithi ambayo anaipokea sahaba anaitwa Abu Umama. Ndugu yangu Muislamu, nataka nikuzindue kidogo ili uzijue fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wiki iliyopita tulielekezana na tukafunzana katika hadithi tuliyoisoma na jinsi gani Allah tabaraka wa taala anakutakia kila la kheri ndugu Muislamu, ili utakapo udiriki mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani usipotezi mida yako na nyakati zako, na kila utakachokuwa ukitenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kiwe kiko na thawabu na malipo kwake Allah tabaraka wa taala. Masikio yako yalipwe kwa yale ambayo yatakayosikia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Macho yako yalipwe kadhalika kwa yale ambayo yatakayoyaona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fikra zako pia zilipwe katika yale ambayo zitakazofikiria katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi tuliyoisoma wote, min babi tadhkiri wa dhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, katika njia tu ya kukumbushana kama alivyotwambia Allah tabarak wa taala, wa dhakir, alipomwelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia na ukumbushe na uwe daima unakumbusha waaminifu. Fa inna dhikra, hakika ukumbusho, tanfa'u almu'minin, utawafaa waaminifu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unachunguza ya kwamba daima wakati mwanadamu anapokumbushwa inamaanisha anakumbushwa kunako jambo ambalo alikuwa analijua, na wengi wetu tunajua, lakini huwa tuna tabia ya kusahau, au katika maana nyingine tuna ada ya kughafilika. Na Allah tabaraka wa taala hataki sisi waaminifu tughafilike, wa hasatan na hasa hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiwi katika wale ambao walioghafilika katika kheri ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana akataka kila jambo ambalo unalifanya, macho yako, masikio yako, ubongo wako, tafakari kwako, kutembea kwako na kugusa kwako, vyote hivyo viwe ni vitu vya kheri vinakuingizia thawabu, na hali ya kuwa ni thawabu si katika miezi ya kawaida, bali ni katika mwezi mtukufu Ramadhani. Tutakuja kusoma hadithi kwa siku ya leo, ndugu zangu Waislamu, jinsi gani Allah tabaraka wa taala anakuzidishia thawabu maradufu kulingana tofauti na miezi mingine katika miezi ambayo ni 11. Sikia hadithi ambayo anaipokea huyu sahaba anaitwa Abu Umama. Abu Umama anasema, ataitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja nilimjia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fakultu, nikamwambia. Abu Umama anatuelezea kisa kilichomtokea alipomfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, akamwambia habari nzito. Basi ndugu yangu Muislamu, habari hiyo nataka uisikie, na laiti kama hadithi hii itakuwa ndiyo hadithi pekee ambayo tunaweza tukaisoma katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani, basi itakutosheleza kuweza kudiriki umuhimu gani unapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili wewe ujitahidi kutenda mema na ya kheri, ili ujibidishe kabisa kuweza kufanya mengi, ili Allah tabaraka wa taala akujalie katika wale ambao walifuzu fawzan adhima, walifuzu fawzu ambayo iliyokuwa kubwa mno kabisa. Abu Umama anasema, nikamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, murni bi'amalin yudkhiluni aljanna, murni bi'amalin yudkhiluni aljanna. Alimwambia Bwana Mtume nini? Ewe Mtume, niamrishe kunako jambo nitakapolitenda basi itakuwa ni sababu moja kwa moja ya kuingia peponi. Abu Umama anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwamrishe, si amwambie hapana, au amwelekeze hapana, amwamrishe murni, yani niamrishe jambo ambalo nitashikamana nalo katika maisha yangu, sintoachana nalo mpaka kufa kwangu. Sikiliza majibu aliyoyatoa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume, ndugu zangu Waislamu, Mtume bila kumkawiza na katika njia fupi kabisa alimsummarize, akampa yani maelekezo na maamrisho, akamwambia alaika bisiyami, juu lako kufunga. Alaika bisiyami, ni juu lako kufunga. Fa innahu la idla lahu, hakika funga hiyo navyoitambua malipo yake na ujira wake mbele ya Allah, basi funga hizo hazina malipo yanaweza yakalingana na ibada ya aina yoyote. Ndugu zangu Waislamu, tuko maana funga kama jinsi tulivyosema katika hadithi ambayo tuliisoma, kullu amali ibn adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bih. Allah ameshaahidi ya kwamba hakuna malipo ambayo mtu anaweza akajua ambayo yanalingana na mtu kufunga, isipokuwa malipo hayo anayejua uzito wake na ukubwa wake na thamani yake na fadhila zake ni yeye pekee Allah tabaraka wa taala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwibia siri sahaba huyu Abu Umama, anamwambia yani, kama unataka nikuamrishe kunako jambo ambalo utakapolifanya basi utaingia peponi. Akamwambia alaika bisawmi au alaika bisawmi, ni juu lako kufunga. Fa innahu la adla dhalika, la idla dhalika, hakika katika dini hakuna jambo lina malipo yanaweza yakasawazishwa kama mtu kufunga. Thumma ataituhu thania, yule sahaba alipoambiwa maneno hayo akawa kama anaondoka, kisha anasema nikamrejelea tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, faqala alayka bisiyam, na akamuuliza swali lile lile. Bwana Mtume akamwambia tena ni juu yako ufunge au ni juu lako uwe unafunga. Ndugu yangu Muislamu, amepata kheri kubwa sana mtu mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amejaaliwa neema na kheri na barakati na hasanati zote mtu ambaye anayejibidisha kufunga siku za Jumatatu na Alhamisi. Amejaaliwa kheri yu mtu ambaye aliyejaaliwa kufunga siku tatu katika mwezi, katika kila mwezi ambazo ziliitwa ni ayyamul bird, katika tarehe 13 na tarehe 14 na tarehe 15. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anamwambia sahaba huyu, hakuna tendo ambalo ninaweza nikakudhaminia pepo ya Allah, hakuna tendo ambalo au ibada ambayo naweza nikakupa uhakika ya kwamba utakaposhikamana nayo na ukajilazimisha nayo na ukajibidisha nayo ya kwamba ndiyo itakuwa sababu ya kuingia peponi kama ibada ya kufunga. Allah tujalie katika hao ndugu zangu Waislamu. Allahumma amin ya rabbal alamin. Na Bwana Mtume sallallahu, hadithi hii imepokelewa na Ahmad wa Nasai wal Hakim wa sahahahu. Hadithi nyingine ambayo bado tunaelekezana katika maelekezo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia katika hadithi nyingine ambayo inapokelewa na Sa'id al-Khudri. Sa'id al-Khudri huyu, ndugu zangu Waislamu, anatuambia anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam.
You know what I'm saying? You know.
Natoa tangazo ndugu zangu Waislamu ikiwa hewani. Natoa tangazo ndugu zangu Waislamu ikiwa hewani kwa yule ambaye yupo nafuata halaka hii, nitamuomba aweze kuweka simu yake kwenye mute ili sauti ambayo inayotoka huko kidogo inampatia uzito wa kuweza kuconcentrate. Barakallahu fikum wa jazakumullahu kulla khairan. Ilikuwa ni tangazo tu, naendelea inshallah. Naam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam Katika hadithi ambayo anaipokea Sa'id al-Khudri anasema, sikiliza hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, qala la yasumu abdun yawman, hakuna mja wa Mwenyezi Mungu atafunga siku moja. Siku moja umejitolea kufunga kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, fi sabilillah, katika njia ya Allah, illa isipokuwa siku hiyo moja ambayo utakayoifunga, matokeo yake au utakacholipwa au ujira wake ni nini? Sikiliza, Mtume anatuambia, yani illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi an-nara, isipokuwa siku hiyo Allah atakuepusha na moto wa Jahannam. Yani Allah atauepusha uso wako na moto wa Jahannam kwa muda wa miaka 70, 70 kharifan, kwa muda wa miaka 70. Siku moja unayoifunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Muislamu, sahau machafu na mabaya ambayo unayoyafanya katika miezi 11. Sahau yani aina ya midhambi unayopita ndani au unayoingizwa ndani yake na sheitani. Lakini kumbuka ya kwamba unapofunga siku moja kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, Allah subhanahu wa ta'ala anauepusha uso wako, na uso wako ni kinaya kusema kwamba Allah anakuepusha wewe wote na moto wa Jahannam kwa muda wa miaka 70. Hiyo ni siku moja tu umeifunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ni ndugu yangu Muislamu, ikiwa kwamba utafunga miezi labda miaka 3 4, na kila miaka yote hiyo unaifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala kwa kweli namuomba atujalie katika wale ambao wanashikamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na wanafunga kweli kwa kufunga huku wakitaraji malipo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa siku ya leo tutaelekezana na tutaisoma hadithi moja pekee ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliisoma katika usiku wa mwezi mtukufu wa Shaaban. Hadithi hiyo ndugu zangu Waislamu ni hadithi ambayo nitakuomba ndugu yangu Muislamu uikae makini, lakini kabla ya kusoma hadithi hiyo nitazisoma aya ambazo zinaambatana na mwezi mtukufu wa Ramadhani ili tupate kidogo rahamatun min Allah subhanahu wa ta'ala na barakatun min Allah subhanahu wa ta'ala wa khairatun min Allah subhanahu wa ta'ala. Basi nakuomba aya hizo zinapatikana katika Suratul Baqara kuanzia kabisa bismillahi aya 183 hadi tutasoma kwenye aya ya 185. Hizo aya Allah tabaraka wa taala alizishusha akizimteremshia kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kabla sijasoma hadithi hiyo aliyoisoma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika usiku wa mwisho wa Shaabani kabisa, huku akiwapa moyo waaminifu na akiwaita na akitoa wito ili watu wajiandae katika siku itakayofuatia, nayo ilikuwa ni siku kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, sikiliza aya hizi kwa makini ili Allah tabaraka wa taala huenda Allah tabaraka wa taala anaweza akakupatia kheri katika kusikiliza aya hizo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum.
كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Naam, ndugu zangu Waislamu, hizo ni aya ambazo Allah tabaraka wa taala alimshushia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akimpa maelekezo na mafunzo jinsi ya kuweza kutekeleza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah tujalie tuwe katika wale ambao tulitekeleza mwezi mtukufu wa Ramadhani kama jinsi alivyotaka Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunaichangia hadithi hii ambayo inapokelewa na sahaba anaitwa Salman al-Farisi. Salman al-Farisi sahaba mkubwa sana, anapendwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatokea maeneo ya Iran. Ana kisa kikubwa sana, utafiti wa dini na jinsi alivyojitahidi kutafuta dini ya Allah tabaraka wa taala. Kama tunavyofahamu wote, Salman al-Farisi alikuwa akiishi maeneo ya Irani, na yeye alikuwa ni mchungaji wa ibada mashuhuri sana ambayo ni ibada ya moto, wakati ambapo baba yake mzazi alikuwa ni mchungaji au ni msimamizi wa ibada hizo za watu wenye kufanya ibada za kuabudu moto. Lakini Salman al-Farisi alitaka atoke kidogo ili aweze kupata ibada aina nyingine kabisa, ambapo aliipata ibada na akapata bahati sana kumkuta na kuonana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari na kisa kirefu, lakini sio nafasi yake. Huyu Salman al-Farisi ndiye ambaye anayetupokelea hadithi hii anayezungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nitakuomba kakaangu, dada yangu, mama yangu mzazi, baba mzazi, unaposikiliza katika hadithi hii ya Salman al-Farisi unifate nukta katika nukta, kwa sababu ni maelekezo mengi sana ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayatoa katika hadithi hii tukufu. Anasema nini? Salman al-Farisi anasema khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja Bwana Mtume alitutolea khutba akatupatia waadhi. Siku hiyo anatuambia ilikuwa fi akhiri yawmin min Sha'ban, ilikuwa ni siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Sha'ban. Siku gani? Siku ya mwisho kabisa katika siku tukufu ya mwezi mtukufu wa Sha'ban. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini siku hiyo? Salman al-Farisi anarekodi hadithi ndefu lakini tamu kabisa, tuipate kwa makini insha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ndani yake, jambo la kwanza kabisa, ya ayuha nasu, enyi watu, qad adhallakum shahrun adhimun mubarak, mmeingiliwa au mmejiwa na mwezi mtukufu uliobarikiwa. Mwezi mtukufu uliobarikiwa ulitukuzwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala, na ukabarikiwa na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, unapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumbuka ya kwamba uko katika siku takatifu, siku tukufu kabisa, hazikutukuzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala hazikutukuzwa na sahaba yoyote, bali zimetukuzwa na Allah tabaraka wa taala na zikabarikiwa na Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, shahrun fihi lailatun khairun min alf shahr. Jambo la kwanza, bismillah, nataka ndugu yangu Muislamu urekodi hayo maswala. Jambo la kwanza, tunaelewa kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi mtukufu na ni mwezi uliobarikiwa. Hilo ni la kwanza, nataka ulisajili. Ama la pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia shahrun, ni mwezi ambao fihi lailatun, ndani yake kuna usiku, ndani yake kuna usiku. Usiku huyo anatuambia ni bora kuliko miaka 1000. Tunasikia? Hilo ni la pili. Yani ni mwezi huyo ndani yake, ndani ya mwezi huyo kuna usiku. Ule usiku unalinganishwa thamani yake na miezi 1000. Na miezi 1000, ndugu yangu Waislamu, ndugu zanguni, ukihesabu miezi 1000 katika hesabu za haraka haraka ni miaka ambayo inalinganishwa na miaka 83 au na ziada. Miaka ngapi? 83 au na ziada. Yani kwa hesabu chapu ni miaka ya watu wawili kulinganisha na mahesabu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia a'maru ummati baina 60 wa 70, yani miaka ya taifa langu ni baina ya 60 na 70. Kwa hiyo subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala kupitia njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ni la pili ya kwamba mwezi huu mtukufu una usiku, usiku wenyewe unalinganishwa na miaka 1000, unalinganishwa na miezi 1000, na miezi 1000 ukipiga mahesabu ni miaka 83 au na ziada. Jambo la tatu, Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, shahrun ja'ala Allahu siyama naharihi fariidha. Kipengele cha tatu ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu alijalia peke yake kufunga ndani yake ni faridha, unalazimika, unawajibika. Sio mtu aje atambia kwamba ni sunna au ni kwa kutaka au ni mtu kujitolea. Hapana. Funga zingine zinapatikana, unafunga ni sunna, na tulizungumzia, tunakumbuka. Yani kama mfano kufunga sita Shawwali ni sunna, ukitaka unafunga na kama hautaki haufungi, hakuna kulazimishana. Shawwal nani Ashura ni sunna, takafunga takaacha. Zile siku tatu za kila mwezi ni sunna, takafunga takaacha, amna ubaya wowote. Yaumu Arafa, ukitaka funga, ukitaka acha. Funga ya Jumatatu na Alhamisi kadhalika, takafunga takaacha, hakuna mtu kulazimishwa. Kwa hiyo funga ambayo mwaminifu analazimishwa na kufaradhishiwa na Allah tabaraka wa taala kama alivyotuambia ni nini?
Ni peke yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo pasije mtu kutuambia kwamba hata mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sunna, hana hoja wala dalili, kwa sababu Allah ametuambia kutiba alaikum, yani kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mmewajibishiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kufunga kama walivyofaradhishiwa na kuwajibishiwa watu waliokuwa kabla yetu. Kwa hiyo Mtume akizindua hapa, pasije mtu kutuambia habari ya kwamba ni sunna, akitaka anaweza, akitaka hawezi. Namba 4, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia wa qiyama lailihi tatawwuan, ay wa ja'ala Allahu qiyama lailihi tatawwuan, na Allah akajalia kisimamo cha usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni mtu kujitolea, sio kwa kulazimishwa. Tuko Waislamu. Kwa hiyo mtu anaposimama katikati za usiku na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani sio wajibu, na wala mtu asije na hoja kusema kwamba tarawehe unayoiswali ni faridha, kama haukuiswali funga yako haikubaliwi. Hapana. Ndio maana Mtume akaliweka hili wazi. Na kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha waaminifu maswahaba tarawehe katika siku chache, alafu akaacha. Alipoacha maswahaba wakaja msikitini, wanadhani ya kwamba atawasalisha tena Mtume, lakini Mtume akutokea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia baadaye, sikutaka tuswali wote katika siku za mifululizo za kufuatana ili isikuja kuwa wajibu kwenu. Kwa hiyo ni sunna, ukijaliwa fanya, lakini usiachi kwa sababu ya uvivu. Yani mtu akisema kusali tarawih tumeambiwa na shekhe kwamba ni sunna, kwa hiyo nikikaa natizama mechi Euro Cup, mna ubaya? Hamna ubaya, hapana. Usipoteze muda wako, kama jinsi tulivyosoma katika hadithi iliyopita, muda wako una thamani kubwa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo jitahidi ndugu yangu Muislamu, hata kama sio sunna, lakini ni katika mambo ambayo yanathibitisha ni uzito gani imani yako iko nayo, ili mtu jitolee katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na useme nidhani ni sunna basi mimi na hili jambo kuwa ni sunna, nataka ulizingatie, kwa sababu nitakuja kuizungumzia punde. Tuko Waislamu? Naam. Ama la tano, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia ni hasa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, anatuambiaje? Man taqarraba fihi bi khaslatin min alkhair kana kaman adda fihi faridatan fima siwahu, atakayetenda jambo lolote la kheri, atakayetenda jambo lolote la kheri katika mwezi mtukufu Ramadhani. Na kutenda jambo la kheri inamaanisha inaweza kuwa ni kheri ya aina yoyote, mizani jambo lile au tendo lile au kauli ile unaifanya kwa ajili ya kumridhisha nani? Ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Mtu anakwambia ukilifanya jambo hilo, ukatenda tendo hilo ambalo ni la kheri, haukulazimishwa, bali umependelea kulifanya kwa sababu ni la kheri katika mwezi mtukufu Ramadhani, Mtume anakwambia malipo yake ya jambo hilo au tendo hilo au maneno au misemo ya kheri utakuwa umefanya, malipo yake ni kama mtu ambaye aliyeamrishwa kufanya ibada aliyofaradhishiwa na Allah tabaraka wa taala. Ni kama ni jambo liko wazi. Yani maana wakati mtu anaswali sunna, je, sunna inalinganishwa na anayeswali mfano dhuhuri? Alipo tofauti. Lakini katika mwezi mtukufu Ramadhani ukiswali sunna, basi Allah anakulipa malipo ya mtu ambaye aliyesali faridha, yani sawa sawa na mtu ambaye aliyesali dhuhuri, malipo ya mtu mwenye kuswali sunna. Kwa hiyo ukitoa sadaka ni kama unalipwa malipo ya mtu ambaye aliyetoa zaka, kwa sababu zaka ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu alilifaradhishia Waislamu. Kwa hiyo ukifanya jambo lolote katika dini, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu kana kwamba amekuamrisha kulifanya lile jambo. Na kuna tofauti ya mtu kufanya jambo ambalo aliloamrishwa na jambo ambalo ni sunna, ukifanya unapata kheri, kama ukufanya au upate dhambi. Basi tizameni ndugu zangu Waislamu, na hapa ndipo ninasisitiza ya kwamba hata kama hiyo tarawih ambayo ndio msikitini kuswali, Ukisali tarawehe ni kwamba Allah anakuandikia thawabu ya mtu ambaye mfano wake alisali alfajiri, aliyesali dhuhuri, aliyesali alasiri, akasali maghribi na akasali isha. Hii ni siri watu wengi huwa wajui, na ndio maana utakuta ndugu zetu wanapuuzia sala za nawafil au sala za sunna, wanasahau ya kwamba malipo yake yanalinganishwa na nini? Na fardhi au faridha au faraidha. Hilo ni tano. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam la sita akatwambia, ikiwa kwamba atakayefanya sunna analipwa sawa sawa na mtu aliyefanya faridha, sasa faridha yenyewe malipo yake ni vipi? Nadhani swali hilo utajiuliza, kweli si kweli? Hilo ni swali ambalo unapaswa kujiuliza. Ikiwa kwamba Allah amechukua thawabu, thamani ya matendo ya faridha, kayaweka katika malipo ya sunna, sasa nikifanya faridha yenyewe malipo yangu yatakuwa vipi? Hili taratibu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pointi ya ngapi hiyo? Katika pointi ya tano. Ya tano au ya sita? Ya sita. Nao Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, na atakayetekeleza wajibu na atakayetekeleza faridha, atatekeleza jambo ambalo ameamrishwa na Allah, kama nini? Kama kuswali alfajiri msikitini, kama kuswali dhuhuri msikitini, kama kusali mfano alasiri, au kuswali maghribi, au kuswali nini, kuswali al-isha. Basi mtu huyo kila sala atakayoiswali Allah atamlipa hadi mara 70. Allah atamlipa hadi mara ngapi? Mara 70. Nakupa mfano ili uelewe makusudio ya mara 70. Bimaana baada ya kila tatu yako, ndugu yangu Muislamu, unachukua msala wako unavuta uradi, alafu baada ya kuvuta uradi sala ya alfajiri itaingia, unaelekea msikitini kuswali alfajiri. Utaposwali alfajiri ukasema assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah. Hiyo ni alfajiri moja umeswali, kweli si kweli? Lakini Allah anakuandikia thawabu za mtu aliyeswali alfajiri mara 70. Mara 70 maana yake nini? Maana yake ni mtu aliyesali alfajiri msikitini zaidi ya miezi miwili na siku ngapi? Na siku 10. Allahu akbar. Allah tujalie katika hao. Yani alfajiri msikitini unaswali nyuma ya imamu, imamu anatoa takbir Allahu akbar, na wewe unaswali unatoa takbir kana kwamba umesali msikitini miezi miwili na siku 10 kwa mfululizo, ukisali alfajiri moja. Uone rehema za Allah tabaraka wa taala. Na kadhalika ndugu yangu Waislamu, ukisali dhuhuri Allah anakupatia kwamba umeswali dhuhuri kwa muda, thamani yake Allah anakupa kama aliyeswali dhuhuri kwa muda wa miezi miwili na siku 10. Na kadhalika ukisali alasiri, na kadhalika ukisali maghribi, na kadhalika ukisali nini, ukisali isha, mahesabu yatakushinda, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ukipiga hesabu ya swala ambazo tunaswali ni swala nyingi sana, hapo tunaswali msikitini, mashaallah. Yani kwamba umekava yani sala au ibada ya mwaka mzima, kwani si kweli? Ndugu zangu Waislamu, yani ni kana kwamba umekava ibada ya mwaka mzima hata na zaidi, ikiwa kwamba alfajiri moja inalinganishwa na siku kwa alfajiri moja inalinganishwa kana kwamba umesali subhanallah miezi miwili na siku 10, alfajiri 70. Itakuwaje ukisali alfajiri ya pili? Itakuwaje ukiswali alfajiri ya tatu msikitini? Itakuwaje ukiswali ya 4, ya 5, ya 6 mpaka Ramadhani yote iishe? Thawabu hizo Allah anakuandikia mara 70. Allah tujalie katika hao insha Allah. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam la sita la saba kabisa akatwambia, na mwezi huyo wa mwezi mtukufu Ramadhani ni mwezi wa subira. Ni mwezi wa nini? Wa subira. Ukimwona mtu anafunga Ramadhani, kwa sababu sometimes mtu anakuwa hauelewi wala labda haujui hivi kweli mimi katika maisha yangu, mbona naonaga wengine wanasubiri, mbona naonaga wengine wanavumilia, hivi kweli mimi na mimi naweza nikawa na subira? Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, wallahi na hapa jina la Allah tabaraka wa taala, ukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukweli wa kuufunga, Maana usisikii kama tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna watu wanafunga lakini hawana malipo yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia masikitiko na hasara iliyoje kwa yule mtu ambaye anadhani kwamba anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumbe maskini ya Mungu, fakiri wa Mungu, yani hana funga yoyote, anajichokesha bure, tabu bure, inamsumbua njaa ya nini na kiu. Yani malipo yake ni nini? Ni njaa na kiu. Yani mbele ya Allah hana lolote wala chochote. Allah tukingie watu hao, ndugu zangu Waislamu. Kwa sababu unakutana mtu ambaye amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu kuswali haswali. Hivi kweli nakuja ndugu zangu Waislamu? Yaani mtu unafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani msikitini uingii, hata nyumbani kusema ndio umeshindwa kusali uswali. Umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaikalia kwenye nini? Kwenye chini ya mti, unazungumza kwenye kigahawa. Yani unafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu wewe ndiye mtu mkali sana wa kuteta watu, kusengenya watu, kushutumu watu, kuwaiba watu, kuwafanyia watu mabaya, alafu unasema inni saim, mimi nimefunga. Funga kama hizi mtu anatuambia hazina malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ndugu yangu Muislamu, kama utafunga ukafunga na macho, kama utafunga ukafunga na masikio, ukazuia vitu vya haramu kama miziki. Miziki hii mtu anakwambia nataka nijiburudishe kwa kusikia miziki, labda siku itapita. Mtu anafanya mambo ambayo yamekatazwa na dini, anaenda kuikaa sehemu macho yake anasema vitu vya haramu. Lakini tunaambiwa kufunga si kula, si kuzuia kula tu. Tunazungumzia masuala haya iliyopita, kwani si kweli? Unapofunga unafunga na macho, unapofunga unafunga na mdomo, unapofunga unafunga na ulimi, ili ulimi wako usitamke mabaya. Na Bwana Mtume akatwambia sallallahu alaihi wasallam, mtu hapati malipo, anajichokeshea bure, malipo yake ni njaa na kiu, na mbele ya Allah wala hana chochote. Ndio maana katika jambo hili la saba Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wa huwa shahru sabr, ni mwezi wa nini? Wa subira. Kwa sababu kweli kama utazuia macho, masikio, mdomo, miguu, mikono, mawazo, kutafakari mabaya mabaya, na moyo wako na ulimi wako, utahisi kama kweli umefunga, na hiyo itakuwa ni as-sabru al-haqiqi, subira ya uhakika. Allah tujalie katika insha Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia subira, kana kwamba alihisi kwamba maswahaba hawajamuelewa anachokusudia katika kuwa na subira, au mwezi huu mtukufu Ramadhani ni mwezi wa subira. Akamwambia aje, wasabru thawabuhu aljanna. Usisahau kipengele. Akawaambia tena, akamwambia na subira malipo yake ni nini? Ni kupata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma ja'alna minhum. Ee Mwenyezi Mungu tujalie katika hao insha Allah. Ama la baada ya saba mtu anazungumzia na nani? Akasema wa huwa shahrul muwasa, ni mwezi wa kuweza kupozana. Msema kupozana, yani kupozana maana yake kuhusiana mema, kuamrishana mema na kukatazana mabaya, kuelekezana kunako njia ya Allah tabaraka wa taala, kama tunavyofanya hivi masha Allah, kunako njia ya kheri tunaambizana. Ndio maana mara nyingi sana tunasikia Waislamu toeni fi sabilillah, kwa ndugu zetu Waislamu wanafunga, lakini maskini ya Mungu hawajua tafsiri nini. Kwa hiyo tunafanya nini? Wala asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bilhaqi, wakahusiana wakapeana usia kunako haki, wakaonyeshana uhaki uko wapi, wakawasau bisabri, na wakawahusiana kuwa na subira. Kweli kuna uzito, basi tuvumilie, malipo ya Allah ni makubwa, na malipo ya mtu kuvumilia ni pepo. Mbele ya Allah kuna milango hiyo watu wataingia isipokuwa wenye kufunga. Milango hiyo kaitwa Rayani, wataitwa watu siku hiyo. Allah kasema uweze kufunga peke yao waje, kama kufunga usiji, kwa sababu ukija pale hauna umuhimu visa kuingia, na visa pekee kuingia katika mlango huyo unaitwa Rayani huko peponi, ni kwa ajili ya watu ambao watakuwa wamefunga, na visa ya watu hao ni nini? Ni funga yao. Allah tujalie katika hao insha Allah. Ndugu Waislamu, Tuwe tunapeana moyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwe tunapeana mipango, na mnapeana mipango project, tutafanya nini baada ya Ramadhani? Sio tu baada ya Ramadhani tunakula ubwabwa, pilao, bilingani, sijui nini, alafu bye bye tunasahau mema yote tunayofanya. Hapana, lazima katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaambizana, jamani, sasa baada ya Ramadhani hizi kheri kweli tuziache ama tuendelee? Kwa sababu tunaamini kila mmoja kati yetu anadiriki na anaamini, anayakini ya kwamba kheri huwa anazihisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na utulivu unaohisi katika moyo wako na roho yako imetulia kabisa, baridi poa kabisa. Sasa vipi mtaelekezana eti baada ya Ramadhani tukafanye barbecue, na katika barbecue hiyo tupige ndogolo na muziki kwenda mbele? Kwa tunaua tu Ramadhani tumefunga tu, baada ya Ramadhani tunaanza na ndombolo tena ndani ya Uislamu. Fa aina imani na imani zetu ziko wapi? Ramadhani imeingia tujenge. Sasa imetujenga, naam, siku 30 zimeondoka, tumerudi katika ile machafu ambayo tuliyafanya. Kuna kila mtu alikuwa amefanya siku 30 haendi kumuona hawara yake au girlfriend wake. Umeona habari? Baada ya Ramadhani anajiandaa sawa sawa katika ule usiku wa Eid. Katika usiku wa Eid anakuambia hivi sasa namba za simu lazima nizichangamshe. Anaanza tizi za kutafuta namba ya simu. Mtu akatwambia ushauri wa lazima tupeane mawazo mazuri katika mwezi huu. Nini la kufanya? Tutafanya vipi ili tuthibitishe imani zetu tumezipata, tumezichuma katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ziko pale pale, yani haziwezi zikavunjwa, unbreakable. Lakini kama tukisema ndio tena tunakwenda. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia wa huwa shahrul muwasa. Na hilo lilikuwa la ngapi? Lilikuwa la nane. Ama la tisa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuibia siri sasa, anatwambia wa huwa shahrun yuzadu fihi rizqul mu'min, ndio mwezi riziki ya mwaminifu Allah anaiongeza. Allah anakuzidishia riziki ndugu yangu Muislamu. Unafahamu kwa nini Allah anakuongezea riziki? Kwa sababu Allah anakuambia toa nitakupatia vingi, lakini ukibana nitabana. Na kila unapotoa kuna malaika wawili wanashuka. Au malaika kazi yao ni ndugu zangu Waislamu. Malaika wa kwanza ukitoa tu anasema ya Allah ya Karim i'ti kulla munfiqan khalafa, ewe Mwenyezi Mungu aliyetoa mzidishie mengi zaidi. Unasikia dua ndugu Waislamu? Aliyetoa kwa nini? Mzidishie mengi sana zaidi. Hiyo ni dua malaika. Alafu mwenye kubana yule malaika mwingine anainua dua, wa a'ti kulla mumsikin talafa, ewe Mwenyezi Mungu na umpe uharibifu aharibikiwe kila aliyebana. Ya subhanallah, ya Allah ya Karim. Unasikia dua? Wa kwanza anasema ewe Mwenyezi Mungu mzidishie aliyetoa na umbanie aliyebana. Tusiwe bazika, tusiwe bakhili. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa yani ya spidi za hali ya juu zaidi ya spidi ya upepo. Unaona upepo spidi yake, yani karihi mursala. Mtume akitoa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka na Bibi Aisha, usiache kitu ndani, yani zidi kutoa. Lakini siku zetu kuna watu wanapiga mahesabu mpaka hata wazazi wao nyumbani wanakosa futari. Yani mtu anapiga za savings, anakwambia ninataka nipate nini, anataka sijui wapi, mama anataabika apate futari, eti unafanya savings. Hivi sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia toa na Allah atakupa, atakuzidishia. Akatwambia sasa maelekezo, man fattara fihi saiman. Hili ni jambo mara nyingi sana huwa tunaisahau, kwa sababu kila mmoja kati yetu anakuwa anakimbilia kula wakati wa kufuturu. Sana sana nazungumzia pointi ya kufuturu, wakati wa kufuturu, yani kila mtu anaikaa anatizama chakula, utasema ana hasira nacho, yani amekaa hapo anasubiri, yani nitakuvunja mbanga, inaitwa haji. Hapana, masahaba walipokuwa wakikurubia sasa kufuturu, anamtizama ndugu yake pembeni, anasema thawabu za huyu ndugu yangu nataka nizipate, basi nitazipata vipi? Yaani huyu jamaa kafunga, kama nipata thawabu milioni 3 nataka nizipate, afu nizichange kunako thawabu zangu. Wanafanya nini? Ndio sikiliza sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, man fattara fihi sa'iman, ukimfuturisha au ukampa chochote mtu kufuturu, yani nitakuja kuzungumzia kwa urefu. Mtume alizungumzia hilo, ukimfuturisha mtu, yani ukampa iftar akafuturu, una malipo aina tatu, na nitakuzungumzia la nne la mwisho. Malipo aina tatu. Malipo ya kwanza unapewa na Allah, anatuambia Mtume, kana maghfiratan li dhunubihi, kwa sababu ya kumpa ndugu yako Muislamu tende, usikimbilie kufuturu, chukua mpe na kufuturu na wewe, ili yeye atakapofuturu ulichokimpa upate thawabu zake. Jambo la kwanza Mtume anatuambiaje? Kana maghfiratan li dhunubihi, Allah anakusamehe madhambi yako. Kwa sababu gani? Ya kumfuturisha ndugu yako Muislamu. Hilo la kwanza. Na haujui ni dhambi gani umetenda siku hiyo ya Ramadhani, labda umeghafilika, umepitiwa, labda ni dhambi ya miezi miwili mitatu iliyopita, Allah akusamehe nayo. Na hiyo ni dhambi haisamehewi ndugu zangu Waislamu, isipokuwa kwa tendo la nini? La kumfuturisha Muislamu. Usiniambie tutakaa chini useme astaghfirullah astaghfirullah, maana kila dhambi kuna baadhi ya madhambi hausamehewi isipokuwa kufunga mwezi mtukufu Ramadhani. Kweli si kweli? Kuna madhambi nyingine hausamehewi isipokuwa ukimwacha mtumwa huru. Kuna madhambi nyingine hausamehewi isipokuwa ukiwalishiza maskini 60. Kwa hiyo kila kuna madhambi ambayo unataka ujue ni kitu gani utakachokifanya ili Allah akusamehe dhambi hii, na kuna dhambi zingine kwa kutaka usamehewe. Kama mfano zina, tukienda na kitabu cha Allah, mtu ili apate tauba ya zina afanye nini? Anapigwa mawe mpaka kufa, ndio tauba yake, ndio anasamehewa. Unaona vipi Allah amepanga? Subhanallah. Kwa hiyo hapa Allah anatuambia kuna midhambi ambayo hausamehewi isipokuwa wakati unamfuturisha ndugu yako Muislamu, ili watu wasio wagumu wakati wanataka kufuturu, usiwe kila siku tunaikalia rani bibi tu, eh? Inni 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 inni, hakuna wengine, mtizame ndugu yako pembeni. Kwa hiyo jambo la kwanza unasamehewa dhambi zako. Jambo la pili, wa itqan liraqabatihi min an-nar. Kuna watu ndugu zangu Waislamu, tuko duniani lakini majina yetu yalishagapewa khazanatu jahannam. Unafahamu khazanatu jahannam? Khazanatu jahannam ni wale malaika ambao wana list, yani kaima ya watu watakaoingia motoni. Yani wale malaika wanajua fulani fulani fulani, hata kama bado kwa ardhini, kwa mabaya ambayo unayatenda, kwa maovu ambayo unayatenda, wanajua list, jina lako liko pale mlisti. Sasa wewe tayari shingo lako lishaandikiwa katika watu wa motoni. Tendo la kumlisha ndugu yako, kumfuturisha ndugu yako Muislamu, yani kwa ajili ya kufuturu, ni sababu ya Allah kuambia wale malaika wavute jina lako katika ile list. Unasema inaitwa waiting list ya watu wa motoni. Katika ile waiting list, yani orodha ya list ya watu au idadi ya watu ambao watakaoingia motoni, Allah subhanahu wa ta'ala haraka sana anawapatia oda ya malaika walivute jina lako kwa tendo la kufanya nini? Na kumfuturisha ndugu yako Muislamu. Ndugu zangu, kuna kheri zaidi ya hizi. Ati masuala ndani kwa ndani mtu anapuuzia. Baada ya hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia jambo la tatu. Sasa jambo la tatu muhimu sana, Mtume akamwambia masahaba, wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yunqasa min ajri as-sa'imi shay'un. Na mtu huyo aliyemfuturisha ndugu yake Muislamu, jambo la tatu, atazipata thawabu zile zile za yule mtu ambaye aliyemfuturisha pasipokuwa na upungufu wowote kutoka katika nini? Katika funga ya yule mtu ambaye alifunga. Usizani kwamba mizani yamfuturisha etampunguzia thawabu zake. Ye ana zake zile zile, lakini na Allah kwa ukarimu wake anakupatia nini? Anakupatia double ya thawabu ambazo ulikuwa upate. Kama ilikuwa upate thawabu 1000 au hasanatun 1000, Allah subhanahu wa ta'ala anakupatia 2000 kwa kumfuturisha ndugu yako Muislamu. Masahaba walikaa chini wakasikitika sana, wakaona Mtume mbona mazito hayo? Kwa sababu katika masahaba palikuwa watu, masahaba ni wafakiri wa maskini, haujawahi kuona, haujawahi kupata.
Yaani mtu anafunga kama nilivyosema, hajui atafuturu nini. Katika maswahaba wako hao ni maswahaba walipigania dini ya Mwenyezi Mungu, hawajui atafuturu nini. Yaani kama wanataka kufuturu labda ni cha kwao peke yao. Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mbona tena mazito hayo? Baadhi yetu hatuna hali wala mali, hatuna hali wala mali. Mwambia Mtume, laisa kulluna yajidu ma yuftiru bihi saima. Mtume, hatuwezi tukafuturisha watu, sisi wenyewe hali yetu duni, yani hali yetu mbaya sana. Sikiliza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi ninaposoma hii pasi nahisi uchungu sana mimi mwenyewe na nafsi yangu. Nasema hakuna rehma na hakuna kheri kubwa sana kama ambazo alizotupatia Allah tabaraka wa taala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabla ya yote na kabla ya kuendelea, kama unanisikiliza na kama uko unanifuata, na kuomba lillahi katika hii mida ambayo nilikuwa nazungumzia hadithi hii, na kuomba useme alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu yangu Muislamu, mshukuru Allah tabaraka wa taala kwa sababu haujui Mwenyezi Mungu kujalia kuwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huyu mwaka, huenda ni sababu ya kusamehewa madhambi mengi sana ambayo hauwezi ukajua mwanzo wake wala mwisho wake. Wallahi ni wengi walitamani kuhudhuria na kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini Allah kuwajalia, na kama Allah amekujalia, maana kuna hikma kubwa sana ndani yake. Kwa hiyo chunguza hesabu zako na chunguza matendo yako, usimkasirikishe Mwenyezi Mungu tena baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio nimesema tuseme alhamdulillah kuona Allah ametujalia kuwa Waislamu na tunapata neema kama hizi na fadhila kama hizi, falillahi alhamd. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatazama masahaba akawaambia, wala msiwe na wasiwasi. Mimi nitasema hamna chochote cha kufuturisha Muislamu. Wakasema naam ya Rasulullah. Akawaambia wala msiwe na wasiwasi, nitakupeni strategy, nitakupeni njia na utaratibu, mtazipata thawabu hata kama nyinyi ni wamaskini dakika ya mwisho, ni wamaskini wa mwisho kabisa. Rahma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sikiliza sasa, Mtume aliwapa plan gani au njia gani ambazo walitumia. Jambo la kwanza, Mtume anamwambia thawabu hizo anazipewa mtu ambaye anayemfuturisha Muislamu ala tamratin, kwa kumpa tu tende moja. Tende ngapi? Tende moja unampa Muislamu afuturu kwayo. Allahu akbar. Waislamu, wewe ukienda kununua tende, unanunua tende moja au unapewa tende zaidi ya 50? Unapewa tende zaidi ya 50. Sasa mtu anakuambia katika hizo 50 toa tu moja umpe ndugu yako Muislamu afuturu. Ukimpa hata kifuturu, na Mtume anaenda na tende, kwa sababu Madina ni mji wa nini? Ni mji wa mitende, ndugu yangu. Kila mtu ana kamti. Kwa hiyo hata kama ikibidi kupanda mapando na chuma unampatia Muislamu. Bwana, billahi. Hiyo kwa ni moja. Ama la pili, mtu akasema basi umeshindwa kabisa, maskini hauna hali wala mali. Mtu akamwambia basi angalau hata kikombe cha maji. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kikombe cha maji. Maji ni ya kwako, maji ni ya Allah tabaraka wa taala, maji ni ya Allah tabaraka wa taala. Na ninapokuambia maji, pigia mifano mambo mengi ambayo unaweza kuyafanya kumsaidia ndugu yako ili afuturu. Na ninaita wito ndugu zangu ambao tuko Marekani, ndugu zangu ambao tuko Canada, ndugu zangu ambao tuko Europe, Australia, sehemu popote pale Afrika, kwa wale ambao Allah amewawezesha, tujitahidi ndugu zangu Waislamu, tuwe tunatuma chochote ili ndugu zetu wao unapata chochote cha kufuturu. Hauwezi ukajua ni thawabu gani ambazo unazichuma bila kujua, lakini kama vile anatuambia hata malaika hawajui thawabu za mtu kufunga na thawabu ambazo zinapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume anatuambia angalau maji, glasi la maji la mtu akufuturu, thawabu ni zile zile na malipo ni yale yale Allah anakupa. Ama la mwisho kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema au mazqati labanin, au toni la maziwa. Mtume kuzungumzia maji, unamuonyesha maziwa tu, unamuonyesha nini? Maziwa. Yaani asinywe maziwa, umuonyeshe tu epe ya kuonja ile maziwa, basi tayari thawabu zake umezipata. Ewe Allah, ewe mtukufu, tunakuomba katika mwezi mtukufu Ramadhani utujalie katika watu hao inshallah. Tusamehewe madhambi yetu, tafutiwa majina yetu katika wale ambao watakuwa wameelekezwa motoni, na tutapewa thawabu za mtu ambaye aliyefunga. Mambo matatu ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya kazi ndogo sana ambayo naamini unaweza ukaitenda na mimi naweza nikaitenda. Allah tupe nguvu na tupatie moyo tusisi tunapuuzia. Tatizo letu na ubovu wetu kwa sababu huwa tunapuuzia, lakini thawabu ziko nyingi sana mtu kuzipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa huwa shahru rahma, na huyo mwezi, na hili linakuwa la ngapi? Linakuwa la 10. Akatwambia na mwezi huyo ni mwezi wa rehma. Kwa hiyo uwe na huruma na kwa waja wa Allah tabaraka wa taala. Watu wote wako wamebadilika. Asmani sio Asmani ambaye tunamjua, Hamza siye Hamza ambaye tunamjua, Saidi sio Saidi ambaye tunamjua, Mama Aisha sio Mama Aisha ambaye tunamjua. Kabadilika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rahma za Allah zinakushukia, unahisi kama unaishi katika maisha mazuri ambapo ni rehma za Allah ziko juu yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, na yule ambaye alitizama kwa jicho la rehma, basi Allah siku ya kiyama hatamwadhibu. Ama la 11, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, na katikati ya mwezi huo wa Ramadhani. Kwa hiyo 10 za mwanzo ni rahma na 10 za katikati ni maghfira. Ndugu Muislamu, umeombwa wakati tunaanza 10 za katikati, basi ni wewe na tasbihi kwenda mbele, unavuta uradi, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. 10 za katikati unavuta istighfar kwenda mbele, wala usisimamishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa awsatuhu maghfira, ni maghfira ya Allah tabarak wa taala ya kujia. Akatwambia ama la 12 kabisa, wa akhiruhu itqun minan nar, na la mwisho kabisa ni wewe tena kutolewa shingo lako katika wale ambao walioandikiwa kuingia katika moto wa Jahannam, kama labda hawakuweza kumfikirisha Muislamu. Kweli si kweli? Tumezungumzia ukimfikirisha ndugu yako Muislamu utakuwa umeingia katika wale ambao Allah amewaambia malaika wavute jina lako katika ile waiting list ya watu motoni. Lakini kama hautoweza, lakini zile 10 za mwisho, kwa sababu umefunga vizuri mwezi mtukufu Ramadhani, umetekeleza maamrisho ya Allah na ukatenda kama jinsi Allah amekuamrisha, ukaacha mabaya yote, ukaacha misemo mingi sana, kulalamika kulalamika ukaacha, upuzi upuzi ukaacha, lakini ukamtia mbele Allah tabarak wa taala, basi mwisho katika zile siku za mwisho Allah anafanya nini? Anawaambia malaika, mja wangu huyu kafunga, basi nakuombeni jina lake livute kabisa, yani litoe katika qaimatul intizar ya watu kuingia motoni, jina lako linatolewa. Ndugu yangu Muislamu, Allah tabarak wa taala namuomba katika ukarimu wake na katika mwezi mtukufu huyu aweze kutujalia katika inshallah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba tujatoka. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia mambo ambayo lazima tuyafanye kwa wingi. Lazima tufanye nini? Tuyafanye kwa wingi sana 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 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alituzungumzia mambo manne tuyafanye kwa wingi. Mambo mangapi? Manne katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yasikupiti mambo hayo. Akasema mambo mawili ambayo anataka tuyafanye kwa wingi ni mambo ambayo tutakapofanya kwa wingi mawili hayo tutazipata radhi za Allah. Tukifanya mambo mawili hayo kwa wingi tutapata nini? Radhi za Allah. Sijui kama unafahamu neno radhi. Radhi ni mtu kubarikiwa katika maisha yako na kutokuwa na misukosuko na shida shida na matatizo na aina yoyote ya tabu tabu, kwa sababu umezipata radhi za Allah tabaraka wa taala.
Na ili nikupatie yani maana yake ya radhi, mnakumbuka Alqama alitaka kuchomwa na Mtume kwa sababu alishindwa kutamka nini? La ilaha illallah, kwa sababu alikuwa alikosa radhi za nani? Radhi za mzazi wake mama, akashindwa kusema la ilaha illallah, maana mama yake alikuwa amemkasirikia. Na nyumbani wazee wasema nitakutolea radhi. Ina maana mzazi akitolea radhi, ina maana wewe duniani hauna ndugu, hauna wote yule, maisha yako kabisa ni maisha ya hasara hadi siku ya mwisho. Hapa mtu anatuambia mambo mawili, shikamane nayo. Mambo mawili myakamate vizuri vizuri, na mtakapoyakamata mambo hayo mawili ni manne, lakini mawili mtakaposhikamana nayo mtazipata radhi za Allah. Sitaki nikwambie uzipate radhi za mzazi, sitaki nikwambie eti ni radhi za mwalimu, sitaki nikwambie ni radhi za shekhe, sitaki nikwambie ni radhi za mkubwa. Hapana, hizi ni radhi za Allah tabaraka wa taala. Alipotwambia radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia na wao pia wakafadhili wakamridhia Allah tabaraka wa taala. Lakini kabla ya kumridhia Allah walipata radhi za Allah tabaraka wa taala. Ama la kwanza kabisa akatambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu kila mara kwa unasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Alkalimatu at-tayyiba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutaka wewe hayo maneno uwe unayakithiri, uwe unayatamka kwa wingi, ambayo la kwanza ni nini? La ilaha illa Allah, kwa sababu hakuna jambo kubwa sana kama la ilaha illa Allah. Ama la pili kabisa ambalo mtu anataka ukithiri pia ili usipate radhi za Allah ni nini? Nimelizungumzia punde, ni ulimi wako kukithiri kusema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kumtaka Allah msamaha, kumtaka nani? Allah msamaha. Ama mawili atakayobaki, Mtume sallallahu alayhi wasallam anakuambia wa amma allatani la ghinaa bikum anhuma, ama mawili ambayo hamna budi, hamna ujanja isipokuwa kushikamana nayo, hayo sasa ni ya kwetu sisi, sasa inabidi tuyafanye kwa wingi. Akatwambia ni kumwomba Allah tabaraka wa taala atukinge na moto wa jahannam, na kumwomba Allah tujalie tupate nini? Pepo yake insha Allah. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar. Katika dua zako utakazokuwa ukisoma kila mara uombe hivyo, ewe Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuomba pepo na tunakuomba Allah tukinge na nini? Utukinge na moto wa jahannam. Wa amma allatani la ghina bikum anhuma fatasaluna Allah aljannata wa ta'uduna bihi minan nar. Wa man saqa sa'iman saqahu Allah min hawdi sharbatan la yadhma'u ba'daha hatta yadkhula aljanna. Na yote yule atakayempatia maji mfungaji, basi mtu huyo pia atapewa maji katika mto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, wakati ambapo watu watalia sana, kiwi kitakuwa kimewazidia na watu watatafuta maji watakosa, patakuwa kuko maji pekee. Hayo maji yatakuwa kupatikana katika mto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliposema Mtume, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupatia kauthar. Akauliza masahaba, atadhuruna mal kauthar, je, mnafahamu ya kauthar nini? Masahaba hawakasema Allahu wa rasuluhu alam. Akawaambia kauthar ni mto, naharun wa'adani Allah subhanahu wa ta'ala, ni mto ambao Mwenyezi Mungu amemwahidi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mto mzuri sana, maji yake matamu, maji yake matamu zaidi ya asali, meupe kabisa zaidi ya maziwa, na mtu hauwezi ukaona mwisho wake. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naona nikomee hapo. Kwa hiyo ukimwona mtu unaweza ukampa chochote cha kunywa. Kwa hiyo jitahidi sana ili uweze kunyishwa katika haudhi nabii sallallahu alaihi wasallam hapo siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naamini hiyo ndiyo ilikuwa ni hadithi ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa siku ya leo, na ninamshukuru Allah tabaraka wa taala kuona tumeichangia, na huenda katika mawili matatu niliyozungumza huenda tukawa tumepata faida na tukawa tumefaidika pia.
Kwa hiyo kwa lolote lile ambalo tumelisema la kheri na usaidika haikuwa ni mimi, bali ilikuwa ni taufiki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na kama kuna lolote nimesema ambalo ilikuwa si vizuri, basi bila shaka hilo ni kutoka kwangu mimi binadamu, na sisi kama wanadamu, kama tulivyoambiwa na Allah tabaraka wa taala, wama khuliqa al-insanu dhaifa, mwanadamu akaumbwa hali ya kuwa ni dhaifu. Kwa hiyo tutakuwa kwa hilo. Hadha wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Naam, Sheikh wangu Sheikh Omar, nitatosheka kwa kushia hapo kwa siku ya leo insha Allah, nikimwomba Allah tabaraka wa taala kwa machache ambayo tunasikia insha Allah tuweze kuzingatia na kuyatumia katika maisha yetu. Kwa hiyo nafasi ipo, bila shaka nitakuachia nayo ili kama kuna wawili watatu au ziada ya maswali ambayo wanapenda kuuliza, insha Allah nitakuwa tayari kuweza kujibu. Kwa hiyo nafasi na kwenu insha Allah, jazakumullahu khairan.
Naam, wa iyyakum aljaza. Naam, shukran, nashukuru sana Sheikh Hussein kwa darasa hili kabisa muhimu sana na munasibu katika nyakati hizi za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi ningependa kuwafahamisheni Waislamu ambao kwamba tuko kwenye line, watukufu Waislamu, kwamba ikiwa una swali insha Allah unakaribishwa kuuliza swali lako. Hebu unaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yako na line yako itakuwa kwenye line, kwenye mute ili upate kusikika na Sheikh apate kujibu swali lako. Ama unaweza kutuma ujumbe mfupi au swali lako kwenye ujumbe wa text kwenye namba hii ambayo ni 202 262 5134, 202 262 5134. Unaweza kutuma ujumbe mfupi ili tukupeushe swali lako insha Allah. Basi karibuni mwenye maswali kunako mada ambayo kwamba shekhe alikuwa akizungumzia. Unaweza, nakumbusha tena, unaweza kubonyeza star mara mbili au nyota mara mbili kwenye simu yako ili upate simu yako itoke kwenye mute na upate kusikika unapouliza swali lako.
Naam, Sheikh Omar.
Naam Sheikh wangu,
Basi nadhani labda methali hakuna wanaojitokeza. Nadhani kama patakuwepo ya baadaye insha Allah unaweza kaniagizia kwenye message bila shaka, na labda tutachukua nafasi ya kuweza kufunga ili naamini halaka nyingine ipate nafasi kwa siku ya leo.
insha Allah, insha Allah.
Na kwa mara nyingine tena nitazitoa shukrani za dhati kwa usimamizi wako, masha Allah, Allah kuzidishie kila la khair Sheikh Omar. Na nakitoa tena shukrani kwa ndugu zetu Waislamu wasikilizaji ambao wapo sehemu zote hizo kwa ufuatiliaji wa darasa hizi. Tunaomba Allah tabaraka wa taala tubarikie sote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Allah tabaraka wa taala tunamuomba katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani atuondolee matatizo ambayo tunayo, yawe matatizo ya kiafya au matatizo ya uchumi au matatizo ya aina yoyote ambayo tunaweza kuwa tunakabiliana nayo. Namuomba Allah tabaraka wa taala iwe ni sababu ya sisi kuweza kuondolea matatizo hayo, na Allah namuomba subhanahu wa ta'ala kwa mwezi mtukufu huyu wa Ramadhani aturahisishie yale ambayo kwetu ni mazito, na atujalie tuwe katika wale ambao Wanachukua misimamo ambayo ni misimamo ya kheri, hata kama uhai utakuwa hauendi sambamba na matamanivu ambayo au na misimamo ambayo itakuwa imechukua kwa ajili ya kuweza kuinyoosha njia ya Allah tabaraka wa taala. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Allah.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور، وأخرجنا من الظلمات إلى النور.
Amin. Amin. Amin.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فيسر لنا كل عسير وقرب لنا كل بعيد وكثر لنا كل قليل بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin. Amin. Amin.
اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا إيمانا ثابتا، وارزقنا علما نافعا، وارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا. اللهم اجعلنا في شهر رمضان من المقبولين، وجعلنا في شهر رمضان من الراكعين، وجعلنا في شهر رمضان من الساجدين، وجعلنا في شهر رمضان من المتصدقين، وجعلنا في شهر رمضان من الصادقين، وجعلنا في شهر رمضان من الذين يسمعون القول فيتبعون أحسنه بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته ويسرته يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. شكرا لكم يا شيخ عمر.
Shukran, shukran, afwan, barakallahu fik. Tunashukuru sana Sheikh Hussein. Na Mungu Mwenyezi Mungu akujalie na akuzidi kulinda na kupa afya ya kuendelea kuandalia mada hizi za muhimu sana katika jamii yetu ya Kiislamu.
بارك اللهم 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 اللهم
Basi insha Allah kuna majaliwa tutaonana wiki ijayo tena insha Allah.
آمين إن شاء الله. آمين آمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.